Hujambo mwanafunzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutasimuliwa hadithi kuhusu masaibu ya Musa. Pamoja nami katika studio ni mwalimu Naomi na wanafunzi wawili Juma na Rehema. Karibu.
Hujambo msikilizaji na karibu. Juma na Rehema, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Leo tutasikiliza hadithi kuhusu masaibu ya Musa. Mtanisikiliza kwa makini kisha mjibu maswali kuhusu masaibu ya Musa. Hadithi hii inahusu Musa aliyepitia shida nyingi. Hakikisha umeandaa kalamu na daftari au kifaa cha kidijitali. Kabla hatujaendelea, Kapteni Tumaini yuko hapa na ujumbe muhimu.
Natamani kurudi shuleni.
Mimi pia, lakini itakuwa salama kweli?
Natumai itakuwa salama. Ugonjwa wa korona bado upo na singependa kuupata na kumwambukiza nyanyangu. Kapteni Tumaini!
Habari watoto, naona mnavaa barakoa zenu.
Ndiyo, twafunika midomo na pua zetu.
Je, mnazingatia kukaa kwa umbali ufaao mkiwa na wenzenu?
Naam, hatua tatu kati yetu.
Na mkifika shuleni, mkumbuke kunawa mikono kutumia
sabuni na maji safi yanayotiririka. Na je, iwapo watu wengine hawafuati sheria hizi?
Basi tunafaa kuwakumbusha iwapo tunataka shule zibaki kama zimefunguliwa.
Lakini sisi ni watoto tu, hatuwezi tukawaambia watu jinsi watakavyofanya.
Ndiyo, tunaweza. Mimi nikiona mtu ambaye hajavaa barakoa, nitampungia mkono kisha nimwonyeshe barakoa yangu ili kumkumbusha. Naam, na si lazima upige kelele eti wewe vaa barakoa.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Ni matumaini yangu umeelewa ujumbe huo mzuri. Hapo awali nilieleza kuwa tutasikiliza hadithi kuhusu masaibu ya Musa. Lakini kabla ya kusikiliza hadithi hiyo, tutajifunza maneno yatakayotusaidia kuielewa hadithi yetu. Je, uko tayari? Neno la kwanza ni masaibu. Masaibu. Msikilizaji, unajua maana ya neno masaibu? Hebu mweleze mwenzako. Shukran. Ni matumaini yangu umeeleza kwa usahihi. Rehema, naona umeinua mkono. Haya, tueleze maana ya neno masaibu.
Masaibu ni matatizo.
Swadakta Rehema. Masaibu ni matatizo au mambo yanayoleta huzuni. Neno la pili ni kupiga honi. Kupiga honi.
Mwalimu, naomba nijibu.
Naam Juma, tupe jibu.
Kupiga honi ni kutoa sauti ya pip pip pip.
Umejaribu Juma kwa kueleza sauti ya honi. Lakini maana ya kupiga honi ni sauti kali ya kutoa onyo kwenye gari, pikipiki, treni, baiskeli na meli. Msikilizaji, tunga sentensi ukitumia maneno masaibu na kupiga honi. Tunga sentensi ukitumia maneno masaibu na kupiga honi. Asante msikilizaji kwa kujaribu. Juma, tunga sentensi ukitumia neno masaibu.
Naam mwalimu, sentensi yangu ni masaibu haya ni mengi.
Ah, hongera Juma kwa sentensi yako mwafaka. Nawe Rehema, tunga sentensi ukitumia neno kupiga honi.
Magari yalipiga honi.
Aha, asante Rehema. Kama kweli magari yalipiga honi ni sentensi sahihi. Sasa ni wakati wa kusikiliza hadithi. Msikilizaji, unafikiri ni nini kitafanyika katika hadithi ya Masaibu ya Musa? Msikilizaji, ni matumaini yangu umetaja kile ulichofikiria kitafanyika katika hadithi. Je, Juma na Rehema, mnafikiria ni nini kitafanyika katika hadithi ya Masaibu ya Musa?
Mwalimu, mimi nafikiri Musa atapata matatizo.
Nafikiri Musa atapata shida nyingi.
Vyema kabisa. Msikilizaji, sikiliza hadithi kwa makini ili tuone kama ulichosema kitafanyika. Baadaye tutajibu maswali. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi njoo.
Masaibu ya Musa. Musa alikuwa mvulana wa gredi ya pili. Hakuwa amewahi kuendesha gari tangu alipozaliwa. Musa alikuwa akiangalia kila kitendo ambacho baba yake alikifanya alipoendesha gari kumpeleka shuleni. Aliangalia jinsi baba yake alivyoingiza ufunguo mahali pake. Alitazama pia alivyoweka na kubadilisha gia. Asubuhi moja, baba yake alipokuwa akimpeleka shuleni kama kawaida, Musa alifanya kitendo cha ajabu sana. Baba yake Musa aliegesha gari kando ya barabara na kuingia dukani. Alitaka kumnunulia Musa daftari la mazoezi ya somo la hesabu. Kwa haraka, Musa aliondoka kwenye kiti chake na kukikalia kiti cha dereva. Baba yake alikuwa ameusahau ufunguo wa gari. Musa alizungusha ufunguo na gari likanguruma. Gari hilo likaanza kusonga hadi barabarani. Musa alisikia honi za magari kila upande, huku wengine wakimpita na kumtusi. Musa alianza kutokwa na jasho mwili mzima. Gari liliendelea kusonga hadi likafika kwenye barabara kuu na hata kuongeza kasi zaidi. Aliwaza sana jinsi ya kulisimamisha gari hilo, lakini hakupata mtu wa kumsaidia. Kwa Musa, huu ulikuwa wakati sawa, kwani ilikuwa asubuhi sana na hapakuwa na magari mengi barabarani.
Msikilizaji, wewe ungekuwa Musa, ungefanya nini? Hebu tuendelee na hadithi.
Aha! Alipofika kwenye kivukio cha wanaotembea kwa miguu, alikumbuka kupiga honi. Alipiga honi kwa mfululizo. Wanafunzi waliokuwa wakivuka walikimbilia kando ya barabara. Wakati huu gari lilianza kuyumbayumba. Alitoa mkono mmoja nje na kupiga honi. Madereva wengi waliondoka barabarani ili kumpa nafasi. Mara babake Musa alifika kando ya dirisha la gari akiwa juu ya pikipiki.
Kumbe alikuwa amemfuata kwa pikipiki. Musa, umefanya nini? Utasababisha ajali! Simamisha gari Musa! Mara polisi wa pikipiki akafika na kushangaa kuona dereva aliyevalia sare ya shule. Alishangazwa zaidi alipoona ni mwanafunzi mdogo wa shule. Kwa bahati nzuri na katika hali ya kutafuta suluhisho, Musa alisongesha gia na gari lilipunguza mwendo. Likaenda taratibu hadi lilipogonga jiwe kando ya barabara na kusimama. Taa za gari zilivunjika. Musa alipata majeraha kwenye miguu. Alishtuka sana, hata hakujua alichofanya ili gari lisimame. Polisi na baba yake wakawa pia wameegesha pikipiki zao. Yule polisi alimkaribia Musa kwa hasira, lakini baba yake Musa akamtuliza. Akamwambia polisi kuwa yeye ndiye mwenye gari. Polisi alidhani kuwa Musa alikuwa ameiba gari hilo. Baba yake Musa alimwomba yule polisi msamaha.
Nimekubali bwana ofisa, nimekubali. Mimi ndiye mwenye gari. Makosa ni yangu. Nilisahau ufunguo ndani ya gari. Tafadhali, tafadhali bwana ofisa, nisamehe, nisamehe bwana ofisa, makosa ni yangu.
Mwishowe polisi alikubali kumsamehe.
Na wewe Musa, wewe Musa, najua nitakachokufanyia tutakapofika nyumbani. Wewe, wewe Musa, wewe.
Wakati huu wote Musa alikuwa akitetemeka sana, huku jasho likimtoka mwili mzima. Musa alimwomba baba yake msamaha. Kabla ya kumsamehe, baba yake Musa alimuonya asirudie makosa kama hayo tena. Alimwambia ya kwamba alihatarisha maisha yake na ya watumiaji barabara wengine. Babake alimpeleka Musa hospitalini akapewa matibabu. Walipofika nyumbani, babake akamwambia kwamba hangemruhusu kumtembelea mjomba wake aliyeishi mjini. Hii ilikuwa adhabu kwa Musa. Musa alikuwa akitarajia kumtembelea mjomba wake shule ikifungwa. Tangu siku hiyo, Musa hakuwahi kurudia kosa hilo tena.
Lo, maskini Musa! Huo ndio mwisho wa hadithi yetu. Msikilizaji, nina matumaini kuwa umefurahia hadithi na kujifunza jambo fulani.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu. Sisi pia tumeifurahia hadithi.
Kuna mambo mliotabiri kuwa yatafanyika katika hadithi hii. Je, yametokea?
Ndiyo mwalimu.
Ndiyo mwalimu.
Mwalimu, mimi nilisema kuwa Musa atapata matatizo.
Yale niliyoyasema yamefanyika. Musa amepata shida nyingi.
Ama kweli mlioyasema yamefanyika. Pongezi. Ningependa kuona iwapo mumefahamu vizuri hadithi hii kuhusu masaibu ya Musa kwa kuuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza. Musa alikuwa katika gredi gani? Musa alikuwa katika gredi gani? Swali la pili. Gari liligonga nini ili lisimame? Gari liligonga nini ili lisimame?
Asante msikilizaji. Ni matumaini yangu kuwa umeandika majibu sahihi. Juma, tupe jibu lako la swali la kwanza.
Musa alikuwa katika gredi ya pili.
Vizuri sana na asante. Msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa umeandika jibu sahihi. Je, Rehema, tupe jibu lako la swali la pili.
Gari liligonga jiwe kubwa.
Vyema Rehema, umepata jibu. Gari liligonga jiwe kubwa ili lisimame. Leo tumejifunza kuhusu masaibu yaliyompata kijana aliyeitwa Musa. Alikosa nidhamu kwa kujaribu kuliendesha gari la baba yake na kusababisha ajali. Ni vyema kutofanya mambo ambayo hatuyajui. Mambo hayo yanaweza yakatuumiza au hata kusababisha masaibu kwa wenzetu. Captain Tumaini atarejea na ujumbe muhimu.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake naye ana COVID.
Na Naya je?
Natumai ako sawa.
Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri Elsa, itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran Captain Tumaini kwa ujumbe huo. Asante Juma na Rehema kwa kushirikiana nami.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Mwalimu amekuwa ni
Naomi Ramto.
wanafunzi walikuwa ni
Keisha Sharon.
Na EJ Washington.
nami Lawrence Kanywa. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili. Kimerekodiwa na Cindy Katumbi na George Mulanga na kutayarishwa na Zachary Kago kwa niaba ya idara ya mawasiliano ya kielimu ya taasisi ya kuandaa na kukuza mitaala Kenya, KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Amerika, USAID, na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine.
Kwaherini.